Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Musa Omar Salim, mbunge wa Gando. Swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Ezra Chiwelesa.
Mbunge wa Gando anataka kujua, je, serikali haioni haja ya kuhamisha mfumo wa saiba kuwa chini ya udhibiti wa jeshi la polisi? Ni swali lililoelekezwa katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na Naibu Waziri Mhandisi Maryprisca Mahundi anaenda kutoa majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mkakati wa Taifa wa Usalama umeweka malengo na mpango wa kimkakati wa nchi kuhakikisha ulinzi na usalama wa anga yetu ya mtandao cyber space. Ndani ya mkakati huo, taasisi zote zinazohusika na ushughulikishwaji wa makosa ya mtandao zimetambuliwa na majukumu yao kuwekwa bayana ili kuwepo utaratibu mzuri wa kushirikiana. Tanzania Computer Emergency Response Team, Jeshi la Polisi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Mamlaka ya Serikali Mtandao na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa pamoja zinashirikiana kusimamia masuala ya ushirikishwaji wa makosa ya mtandao. Swala la ushughulikiwaji wa anga ya mtandao kwa maana ya cyber ni mtambuka, haliwezi kutekelezwa kwa ufanisi na taasisi moja. Hivyo ni muhimu taasisi hizo ziendelee kutekeleza usimamizi huo kwa kushirikiana na kwa utaratibu jumuishi ili kuongeza tija katika jukumu hilo. Hata hivyo, serikali iko tayari kupokea ushauri utakaowezesha kuboresha usalama wa matumizi ya mtandao hapa nchini.
Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Idea ya Mheshimiwa mbunge mpaka kuuliza swali hili ni kwamba sisi kama viongozi na kama wabunge ni mashahidi wa mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Kumekuwa na utapeli mkubwa sana kwa wananchi, lakini kwa sehemu kubwa watu wanaporipoti taarifa zimekuwa zinahitajika zitumwe TCRA na TCRA ndio waweze kurudisha polisi. Sasa hicho kitendo kinachukua muda sana, kwa sababu unavyoongelea utapeli leo, hatuongelei wale watu walioko mijini au kwenye majiji makubwa. Utapeli unafika mpaka vijijini na sehemu ambazo hakuna hata mawasiliano, saa nyingine inachukua muda mrefu sana.
Mheshimiwa, mchango umetosha.
Sasa swali, je, hatuoni kwamba ili kuweza kuboresha mawasiliano na kusaidia Watanzania ambao wanapata dhuluma, baadhi ya majukumu hasa ku access information za wahalifu zingewekwa kwenye majeshi ya polisi tu, ili mtu anapoibiwa polisi waweze kupata access ya haraka kumhudumia kuliko kuanza kupeleka information mpaka zirudi huku?
Swali.
Asante sana mheshimiwa. Hizo moja tu hili.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Musa kumpitia mwakilishi wake Mheshimiwa Injinia Chiwelesa. Mheshimiwa Spika,
Ngoja, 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 ngoja. Hamwakilishi yeye, ameuliza kwa niaba yake.
kwa niaba.
Kwa hivyo unamjibu yeye kwa sababu hili ni swali la nyongeza. Unamjibu yeye.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Injinia Ezra kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli sisi kama wizara tunafahamu hili na tunalishughulikia kwa umakini sana. Kwa taarifa tu Mheshimiwa Spika, Tanzania ni nchi ya